Hali gani mpenzi mtazamaji wa D&A TV? Karibu kwenye kipindi cha Maisha na Siasa. Hapa ndio ni sehemu pekee ambayo utaweza kujifunza siasa kutoka kwa wanasiasa wenyewe, lakini pia utajifunza maisha kutoka kwa wapambanaji. Na kipindi hiki kimepewa nguvu na D&A Bakery. Kama unataka kuweza kufanya siku yako ya asubuhi iweze kuwa vizuri kwa kupata mkate mzuri kutoka D&A, unaweza kutupigia kupitia namba hizo hapa ambako ziko chini yangu hapa na kuzitazama, na utapiga na utapata huduma zote hizo ambazo zinapatikana D&A. Siku ya leo nimeweza kupata fursa ya kukutana na mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Kata ya Kawe, lakini pia mkurugenzi wa taasisi ya Wewe ni wa Thamani Foundation, lakini pia mgombea ubunge wa viti maalum ambaye kura zake hazikutosha, sio mwingine ni Aziza Omar Sued. Karibu nami mwanzo mpaka mwisho. Usiache kusubscribe na kucomment ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu. Karibu sana. Hongera sana kwa kuweza kuthubutu kugombea ubunge wa viti maalum.
Asante na kushukuru sana.
Lakini pia na watu wengi sana waga wanapoteza direction, wanaanzia hapo. Wanapogombea afu kwa bahati mbaya kura zinakuwa hazitoshi, basi wanapoteza direction, wanakuwa wananongwa, hataki kushiriki shughuli zozote za kuhakikisha chama chake kinaweza kushinda. Lakini wewe umekuwa tofauti. Kwa nini mpaka sasa unapigania ushindi wa Chama cha Mapinduzi?
Swali lako ni zuri sana. Mimi naweza kusema kwamba Chama cha Mapinduzi kipo ndani ya moyo wangu. Nakipenda sana Chama cha Mapinduzi. Na unajua tunapogombea hizi nafasi tunatafuta namna ya kuwafikia vijana wengi zaidi. Kwa hiyo sio kwamba ukiacha Chama cha Mapinduzi, lakini kuteuliwa kama ndo wagombea ama waliopita katika nafasi hizi katika chama chetu ni watu sahihi pia. Kwa mimi naamini hata hao waliotangulia wanaweza kutuwakilisha vizuri, na hata katika uwajibikaji na wao wanaweza kuwajibika vizuri sana.
Okay. Sasa nadhani hata wewe pia ni shuhuda mzuri. Ulimwengu sasa hivi umekuwa una movement fulani ya kutaka mabadiliko ya kiuongozi, hasa wakiwa wanalalamikia vitu vyao vingi, wanasema kwamba ukosefu wa ajira, ufisadi uliopitiliza, lakini kwa hapa kwetu pia tumeweza kuona vijana na baadhi ya watu wakihamasisha wananchi wa Tanzania hasa vijana waweze kufanya mabadiliko kama hayo. Lakini wewe bado umeendelea kuwa tofauti. Kwa nini mpaka sasa umeendelea kuking'ang'ania chama chako cha Chama cha Mapinduzi?
Chama cha Mapinduzi mimi kwanza kinaendana na imani zangu mimi binafsi. Chama cha Mapinduzi, msingi wa Chama cha Mapinduzi ni ujamaa na kujitegemea. Inamaanisha ujamaa ni kuishi pamoja kwa uzuri, kwa usalama, kwa amani, kwa kupendana, kwa kusikilizana na maridhiano. Alafu kujitegemea ni kwamba tunatumia sasa rasilimali watu pamoja na vitu tulokuwa navyo ndani ya nchi yetu kujiendeleza kama taifa. Hivyo ni vitu ambavyo mimi kwanza nakubaliana navyo na naamini kwamba tukifata ujamaa na kujitegemea tunaweza tukakomboa taifa letu. Kwa msingi wa Chama cha Mapinduzi mimi naukubali. Alafu ukija kwenye imani ya Chama cha Mapinduzi. Imani ya Chama cha Mapinduzi, binadamu wote ni sawa. Mimi naamini kwamba binadamu wote ni sawa. Na tukikaa katika kuamini sisi wa Tanzania kwamba sisi ni sawa, basi hata ule uhalifu utakwenda kupungua, kwa sababu tunaamini mimi ni wewe na wewe ni mimi. Lakini kuheshimu, kila mtu anatakiwa kuheshimiwa, anastahili kuheshimiwa utu wake. Mimi naamini kwamba ni lazima uheshimu utu wa mtu regardless ya ile hali yake ya maisha aliyokuwa nayo, ama cheo chake, ama maisha yake anayoishi. Lazima tuwe na utu. Tukiwa na utu tutaishi vizuri ndani ya taifa letu. Sasa katika kujenga lazima kuwe na ubinadamu, kuwe na upendo, kuwe na ule ukaribu. Lakini imani ya tatu ya Chama cha Mapinduzi ni kwamba ujamaa na kujitegemea unaweza kujenga jamii Ni njia pekee ya kujenga jamii iliyokuwa sawa na iliyokuwa huru. Ni jambo ambalo mimi naliamini kabisa. Kwa hiyo nikiangalia imani zenyewe za Chama cha Mapinduzi, namna Chama cha Mapinduzi kilivyokaa, mimi naamini kwamba hii namna ni namna sahihi ambayo itatupeleka katika kuhakikisha kwamba taifa letu linakwenda mbele.
Lakini vipi kuhusiana sasa na malalamiko yao ambao vijana wa Gen Z wamekuwa wakisema kwamba ufisadi uliopitiliza, lakini pia ukosefu wa ajira. Wewe kwako hili unaliona kama si tatizo?
Ni tatizo, lakini kwanza nizungumzie kwanza swala la ajira. Ajira ni changamoto ambayo ipo duniani kote, kuna changamoto ya ajira. Lakini ndani ya taifa letu tunaona kwamba Chama cha Mapinduzi kimeeka jitihada na kinaendelea kuahidi na kuweka jitihada kuhakikisha kwamba ajira zinapatikana. Kuna miradi mingi ambayo imefanyika ya mfano SGR. SGR imeenda kuajiri watu wengi sana. Lakini mahospitali mbalimbali ambayo yamejengwa na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Serikali hizi zimeenda kujenga hizi hospitali, lakini katika haya mahospitali wanaoajiriwa ni hawa hawa wa Tanzania ambao wapo. Mashule mbalimbali ambayo yanajengwa, walimu wanaoajiriwa ni hawa hawa wa Tanzania ambao waliokuwepo. Tuna mikopo ya 10% ambayo inatokana na halmashauri, lakini hii mikopo imeenda kuwasaidia vijana, wakina mama na walemavu. Lakini Chama cha Mapinduzi baada ya kuona kwamba hili bado ni jambo ambalo tunahitaji kuweka nguvu zaidi, Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya urais amesema kwamba ndani ya zile siku 100 ambazo akiingia madarakani, ikiwa tutampa kura za ndio, basi atakwenda kuhakikisha kwamba atatoa ajira kwa walimu 7,000 ambao wanafundisha sayansi na hisabati. Hii ni kuwasaidia watoto wazidi kupata elimu ya hisabati na sayansi. Unajua haya masomo mawili ndio tuseme base ya masomo mengine, na ukishaelewa haya mawili ni sawa sawa, haya mengine yanakuwa ni rahisi zaidi kuyaelewa. Lakini dunia yetu inaendana na sayansi na teknolojia, ni lazima tuwekeze sana kwenye hisabati, lazima tuwekeze sana kwenye sayansi. Watakuwa na ajira katika upande huu wa sekta ya elimu, lakini ajira pia itakuwepo katika sekta ya afya. Amesema kwamba katika hizi siku 100 ambazo atazokwenda kuingia katika kiti chake, basi watapata ajira sekta ya afya. Katika sekta ya afya watu 5,000 wataweza kuajiriwa pia, na hiyo ni tuseme kama limit fulani imewekwa kwamba watu 5,000, lakini inaweza kwenda hata zaidi ya 5,000, lakini katika hizi 100 lazima wawe 5,000 na kuendelea. Kwa hiyo tumeona kwamba hii ni harakati ya kuhakikisha kwamba ili tatizo la ajira linaenda kupungua, na ameahidi kwamba atatoa shilingi bilioni 200 itatengwa au tayari imeshatengwa kwa ajili ya kwenda kufanya kazi, kwa sababu mtu akishaahidi anajua kwamba hiki kitu tayari tumeshakifanyia kazi. Kwa hiyo itatengwa au imetengwa shilingi bilioni 200 kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wakina mama na wafanyabiashara wadogo wadogo wale, kuwakuza katika zile biashara zao, lakini pia kuongeza ile nafasi ya vijana pia kupata mikopo zaidi ya kuweza kujiajiri, kuweza kukuza biashara zao, na hata wakina mama na wafanyabiashara wadogo wadogo. Hii ni katika kuhakikisha kwamba kuna jitihada ya kwenda kuhakikisha kwamba tunaondokana na hili tatizo la ajira. Kwa hiyo sisi tunachokihitaji ni chama ambacho kinakwenda, kina mikakati mizuri ya kuweza kuhakikisha kwamba hili tatizo la ajira linaondoka.
Okay, sasa umeweza kuzungumzia vizuri sana na kumwelezea mgombea wako wa Chama cha Mapinduzi wa urais. Lakini mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akitoa ahadi nyingi sana. Ametoa ahadi nyingi na nzuri ambazo watu wameweza kuzisikiliza, wanasema ni nzuri, lakini hofu yao kubwa, je, ataweza kuvitekeleza? Na wewe kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na mgombea wa viti maalum ambaye kura zikutosha, unaona kabisa kuna uwezekano wa haya yote aliyoahidi anaweza kayatekeleza?
Mimi sioni kuna uwezekano. Mimi ninaamini kwa 100%, hakuna asilimia yoyote ambayo mimi na doubt kwamba mgombea wetu wa urais Mama Samia Suluhu Hassan kwamba anaweza kwenda kutekeleza yale ambayo ameahidi. Mfano mdogo ni ile miaka 4 tu ambayo amekwisha kuwa rais. Tumeona utekelezaji wake ulivyokuwa umekwenda. Kuna miradi mingi ambayo ilikuwa haijakamilika, lakini ameenda ameakamilisha, na mingine ndio inakamilika sasa hivi. Utendaji wake katika sekta ya afya tumeona, utendaji wake katika kuinua wakina mama umeonekana, katika kuinua walemavu pamoja na vijana umeonekana. Sekta mbalimbali za kiuchumi zimeonekana kuwa zinakuwa. Kwa hii ni CV tosha kwa Daktari Samia Suluhu Hassan tumuamini kwa 100% kwamba huyu atakwenda kutekeleza, kwa sababu tayari at least tuna ile CV yake kwamba huyu ni mtekelezaji.
Okay, sasa ili mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi aweze kushinda kiti cha urais, inabidi wananchi wajitokeze kwenda kupiga kura, na hasa vijana ambao kwa mujibu wa sensa ndio wengi kuliko watu wengine. Umeona? Sasa wewe kama kada wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia mwenyekiti wa umoja wa vijana unayewakilisha vijana wako, huwa unatumia mbinu ipi kuweza kushawishi vijana wahakikishe tarehe 29 Oktoba wanaenda kupiga kura?
Mimi naona kwamba kitu muhimu zaidi ni kutoa elimu. Na mimi najaribu sana nikikaa na vijana wenzangu huwa natoa elimu mbalimbali kuhusiana na amani tuliokuwa nayo na ile vurugu ambayo tunataka kwenda kuifanya. Je, hii vurugu ambayo tunataka kwenda kuifanya ina hasara zaidi ama ina faida zaidi? Tupime kitu. Na ninajaribu kuambia tuweze kuwaza zaidi ya kwamba wametupa tarehe ya kuanza mapambano haya au maandamano haya kuleta vurugu hizi tarehe 29, lakini hawajatuambia lini haya maandamano yanaisha. Inamaanisha inaweza maandamano yakachukua miezi 6, mwaka mmoja, miaka 2. Je, tunaweza kuhakikisha kwamba familia zetu zitakula ndani ya miezi 6? Kwa sababu kazi yetu itakuwa kufanya vurugu na kufanya maandamano. Tuna security gani ya maisha yetu? Je, hili jambo linaenda kupunguza umasikini ama kuongeza umasikini?
Okay, na nani wapinzani wamekuwa wakilalamika sana kwamba kuna upendeleo katika mchakato mzima wa kuweza wa uchaguzi, hasa mwaka jana kwenye serikali za mitaa walilalamika pia, lakini kwa awamu hii sasa wameamua chukua hatua kubwa zaidi ya kutokushiriki kabisa uchaguzi. Wewe unawaambia vipi sasa wapinzani na unawashauri nini ili kwa awamu nyingine aidha wasikosee au wako sawa? Wewe unawaambia nini?
Nchi hii ina wapinzani zaidi ya 15. Vyama vya kipinzani vipo zaidi ya 15. Lakini naweza kusema kwa yule ambaye hajashiriki uchaguzi, sababu si kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimesema asishiriki uchaguzi, hapana, la hasha. Lakini sababu ni kwamba hakukuwa na ule utayari kutoka kwao kusaini yale makaratasi ya kimaadili ambayo maadili yale yanaenda kulinda huu uchaguzi, kwamba kuhakikisha kwamba taifa letu linaenda kwenye uchaguzi, lakini kila mmoja kwenye chama chake hakikisha kwamba kinaenda kufanya uchaguzi uliokuwa wa sawa na wa haki na wa amani. Taifa letu sisi ni la amani na tunawaweka mbele wananchi wetu. Chochote ambacho kinaenda kusumbua usalama wa wananchi wetu, sisi hatupo tayari. Chama cha Mapinduzi hakitukubali kusimama na yoyote yule ambaye yupo tayari kwa ajili ya kuondoa amani na kuleta vurugu na hofu ndani ya wananchi, ndani ya mioyo ya wananchi wetu, ili mradi tu kwa ajili ya kitu fulani ambacho hicho kitu kinaweza tukakaa katika maridhiano na tukakifanyia kazi na kikafanyika. Hakuna sababu ya kuenda kwenye mavurugu na maandamano kama kuna njia nyingine ya kupata matokeo au kupata mafanikio.
Okay, sasa twende kidogo Zanzibar, maana wewe uligombea viti maalum ukitokea Zanzibar. Chama cha Mapinduzi kimemuidhinisha Mwinyi kuwa mgombea wa kiti cha urais kutokea Zanzibar. Na kwa mtazamo wako, na unahisi kabisa Chama cha Mapinduzi kimemchagua mtu sahihi kwa awamu hii kuweza kugombea nafasi ya urais kwa Zanzibar?
Sihisi, nitarudia tena, nina uhakika kwamba Chama cha Mapinduzi kimemteua mtu sahihi katika nafasi ya urais Zanzibar. Tunaona Daktari Hussein Mwinyi amefanya mambo makubwa Zanzibar. Wakati anaingia madarakani alisema yajayo yanafurahisha. Watu wengi wakawa wanajiuliza haya yajayo yanafurahisha ni kitu gani hiki ambacho kinafurahisha? Lakini na imani katika hii miaka 5 ya uongozi wake, wananchi wa Zanzibar wamejua kweli kwamba huyu kiongozi alikuwa amemaanisha yale ambayo alikuwa ameyasema. Tunaona mapinduzi makubwa sana upande wa uchumi wa bluu, na katika alivyokuwa anaingia madarakani aliongelea sana uchumi wa bluu na kwamba atawekeza sana katika sekta ya uchumi wa bluu, na amefanya hivyo. Tunaona kwamba boti zile katika sekta ya uvuvi, vijana, vikundi vya vijana mbalimbali, vijana wamepata sana hivi vitu ajira vya kuweza kuwasaidia kujiajiri katika sekta ya uvuvi, lakini wanaendelea kupewa elimu ya vipi kufanya uvuvi wa kisasa ili waweze kupata faida. Tunaona kwamba mazao ya mwani yanauzika mpaka nje ya Zanzibar sasa hivi.
Lakini tunaona kwamba katika hii sekta ya uchumi wa bluu ni sekta ambayo imeendelea. Na sisi wenyewe ni mashahidi. Na Daktari Hussein Ali Mwinyi bado na yeye anaendelea kuwekeza katika sekta ya uchumi wa bluu. Tunaona katika sekta ya usafiri na usafirishaji, mabarabara mbalimbali ambayo yamejengwa huko ya lami, watu wanakwenda na kurudi bila hofu yoyote, barabara imenyoka hivi kama rula, mambo ni mazuri. Sekta ya elimu tunaona shule mbalimbali zikiwa zimejengwa, shule za msingi, shule za sekondari kwa ajili ya vijana kuweza kupata elimu. Anajua umuhimu wa elimu na anajua kwamba kila Mtanzania anapaswa kupata elimu. Kwa hiyo tunaona kwamba Daktari Hussein Ali Mwinyi yuko vizuri na ninaamini anatosha sana, anatosha sana.
Okay, sasa tumeweza kusikia wapinzani wamekuwa sana wakilalamikia sana muungano hauna faida hauna nini. Hili kwako unalitazamaje?
Muungano una faida sana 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 sana, na kama inavyosemekana au kama tunavyojua kwamba muungano haukuanza kwenye vyama vyetu au nchi yetu. Muungano ulianza baina ya watu wetu. Watu wetu walianza kuungana kabla, kibiashara, kusaidiana. Unajua sisi huku Tanganyika waliweza kupata uhuru kabla ya Zanzibar, lakini uhuru wa Zanzibar wamesaidiwa na Watanganyika. Tumejenga ufamilia, tumejenga upendo, lakini kwa sababu ni mataifa ambayo tuna vyama ambavyo vinalingana ile imani yake kwamba tunataka taifa ambalo lilokuwa huru, tunataka taifa ambalo lilokuwa linajitegemea, tunataka taifa ambalo lilokuwa lina usawa na amani, na sote tukaamua kwamba tuungane tuwe kitu kimoja ili tuhakikishe kwamba tunakuwa imara zaidi. Ni katika kutengeneza uimara. Faida ipo kubwa sana, faida za kibiashara, faida za kiuchumi, utalii, watalii wengi ambao wanaenda Zanzibar na huku bara wanakuja, watalii wengi ambao wapo bara na Zanzibar wanakwenda.
Kwa hiyo muungano una faida kubwa zaidi kuliko wale wanaosema.
Yes, muungano una faida kubwa sana.
Na unafikiria ni kwa nini wapinzani wa Dr. Mwinyi wameshikilia sana swala la muungano
Sijajua sababu zao na tatizo la kuwa mpinzani miaka hii. Unajua wapinzani wengi wanashawishi, kama mfano wengine wanasema fanyeni vurugu, fanyeni vurugu, lakini hawasemi kwamba mkishafanya vurugu, baada ya vurugu sisi tutakuja tutaliweka jambo fulani sawa, au baada ya vurugu mtakuja mtapata faida fulani, tutawapa sisi pesa ya miezi 6 ya kwenda kula. Hawasemi. Wao wanasema tu kuna shida, kuna shida, lakini hawasemi hii shida ni shida gani na tunaitatuaje.
na tunaitatuaje?
Ili uwe mpinzani mzuri lazima ujue kuelaborate kitu, kukielezea kitu vizuri. Usiseme tu hiki ni kosa, useme hiki ni kosa kwa sababu 1, 2, 3, hasara zake ni hizi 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 na faida zake ni hizi.
Okay, basi ni kushukuru sana, lakini pia hebu nikupe fursa ya kuombea kura wagombea wako wa Chama cha Mapinduzi sasa kwa Watanzania ambao wanakutazama.
Mimi naomba nichukue fursa hii kwa heshima na kwa unyenyekevu mkubwa sana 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 kuwaombea kura wagombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, kuanzia nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jemedari wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na muombea kura za ndio, anatosha, tumpeni kura za ndio. Na waombea kura wabunge wote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, na waombea kura madiwani wote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, na waombea kura mgombea wa urais Zanzibar anaotokana na Chama cha Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi, na pamoja na wabunge na madiwani ambao wapo katika eneo la Zanzibar wote.
Basi nikushukuru sana, lakini pia D&A tunaomba fursa tutakapohitaji kukutana na wewe, milango iwe wazi zaidi.
Asante, nashukuru kabisa, usijali, tupo pamoja.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa D&A TV, huu tulikuwa tuko na Aziza Omar Sued, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana kata ya Kawe, lakini pia mkurugenzi wa taasisi ya Weni wa Thamani Foundation na mgombea wa ubunge viti maalum kutokea Zanzibar ambaye kura zake hazikutosha. Kuna mengi ambayo umejifunza kutoka kwenye interview, lakini usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili uweze kuwa mwanafamilia yetu. Na kipindi hichi kimepewa nguvu na D&A Bakery ambao wao kazi yao kubwa ni kuhakikisha asubuhi yako inakuwa vizuri, birthday yako inakuwa vizuri, lakini pia hata harusi yako inapambwa vizuri kwa kupata keki, lakini pia kwa asubuhi kuweza kupata vitoo vizuri vya black First. Na mwisho wa kipindi hichi ndo mwanzo wa kipindi kijacho, na nyuma ya kamera nilikuwa niko na Shomari Kipande. Asante sana.